Joa mtafutwa Last Born Austin Odongo ni mali yake Keith Mbali the Magician ameipakua pasi. Ni yule yule Brian Michira Migiro. Brian Michira Migiro ni kama dhahabu iliyotuka. Delphine Omuri ametoka pembeni huku Kevin Munika Musamali ameoverlap, mimina cross ndani, oh! Bado anakoswa. Mwamuzi anasema ni penalty. Diego Yo bila kupepesa jicho wala kutikisa masikio anasema ni mkwaju wa penalty. Wake kwa karakana ya maneno, ilikuwa ni cross yake Kevin Munika Musamali, lakini mkono Brian Michira Migiro anagumba gumba nawe APS Bomet. Tajiri adaiwi, tajiri ukumbushwa tu. TN5 Kevin Munika Musamali, pasi alwa kwake Ezekiel Delphine Omuri, amemchambua wa kwanza Omuri, leta pasi! Maros finest! Mr. Boy Ezekiel Delphine Omuri. Enoch Wanyama Melo Boy ametoka, naondoka kwa kasi. Enoch Wanyama Junior Pilato amcheza, anasema ni penalty. Amechezewa ndivyo sivyo. Melo Boy Enoch Wanyama alimtoka uzuri Marco Duor, lakini alimchu Bob Cedric anakona na Mulili. Bob haijaisha mpaka ishe. Inaliifanya sana Philip Wasai dhidi ya Orako Dizo, ametafutwa Ansel Ochieng na wanapata ikabu APS Bomet baada ya kuchezewa madhambi. Anakataa Orako Dizo, anasema kwani pasi ile akaicheza Marco Duor, lakini awali au itakuwa ni zamu yake Evans Makari Maliachi. Ansel Ochieng ni Ansbari anasema siski huku anaondosha Marco Duor. Hapa lazima wajiangalie Shabana, huenda ikaisha 3-3. Brian Michira Migiro kwenda kumalizia kazi hapa. Michira Migiro, mali ya taifa M10. Jericho Otieno, Jericho Otieno anakaribishwa ndani ya Bosongo, anaamsha vibe la wana Bosongo. Nguvu mpya Jericho Otieno.
Tuzungumzie, tupe labda mechi hii umeionaje na umefunga goli kwenye dakika za kwanza, labda hilo limekusaidiaje ukaweza kurejea kwenye kipindi cha pili?
Kidogo watu wangu walipanic kidogo hizo dakika za kwanza, tuka concede bao za haraka haraka, lakini tuka reorganize na umeona vile kumeisha. Otherwise mimi nashukuru wamecheza vizuri, na pia na pongezi Shabana, wamepanda ushindi, wamepata goli zao na ni sawa.
Kocha, mabadiliko ambayo uliyafanya kwa mapema, mabadiliko ambayo ulifanya yalionekana kuwa upande ambao beki ambaye ni beki wa kulia alikuwa anapatikana sana. Baada ya mabadiliko kukawa na utulivu, kipindi cha pili umemiliki. Ni kitu kipi ambacho labda unahisi labda kingetiki zaidi ungeondoka na alama?
Kama tungekuwa tumefanya zile mistakes za awali, I think game ingeenda balance because hata Shabana wamerudi kupata uzito wetu, lakini tuna build up. Hii ndio ya kwanza, tunaendelea kuendelea hapo.
Mzungumzie mchezaji Enoch Wanyama, ameonekana kuwa mchezaji ambaye anasumbua, amekuwa na mchezo mzuri kwa ukweli, labda utamzungumziaje?
Amecheza vizuri leo, ilikuwa ni nyota yake, amejaribu, ameturudisha kwa game, lakini tunaomba tena afanye bidii zaidi tukiendelea mbele.
Kwa mashabiki wa APS Bomet, labda unawapa ujumbe gani?
Poleni, lakini bado tuko, wameona fight ya vijana, wamefight sana, tuwapongeze. Hatuwezi sema ati wamecheza vibaya, ni hiyo tu, makosa kidogo kidogo tutarekebisha, tutarejea uwanjani.
Kila la heri kwenye mechi ijayo coach.
Asante sana na.
Mchezaji mechi hii, na licha ya kwamba ulipata goli la mapema, lakini mwisho wa siku ndio umeondoka na ushindi. Kwanza kongole.
Ya, nashukuru kwa hiyo. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, at least tumetoka kwa mechi bila majeraha. Then tunashukuru sana, tulitaka hizi point tatu za kuanza msimu vizuri. So naweza sema tumeanza on a right foot.
Na nashukuru vijana sana, nashukuru technical bench, nashukuru mashabiki, the management, wale watu wote ambao wanaombea Shabana huu msimu manze, Mungu awabariki sana. So naweza sema I think game plan ili work first half, second half kidogo haikuwork, but I think kuna moment tuliipata na tukapata nayo bao.
Coach, tuzungumzie set piece. Kwa mara nyingine msimu huu umefungwa kutokana na set piece. Ni kitu ambacho umekuwa ukifanyia kazi tangu msimu uliopita. Labda msimu huu ni kipi ambacho akijafanyika leo pia umefungwa na hiyo set piece?
Ya ukiangalia ndio nimefungwa na set piece. Naweza sema bao ya kwanza ilikuwa ni makosa yetu. Ukiangalia think defense kidogo, that build up ilikuwa very slow. So na kila mara tulikuwa tuna build up very slow, ama jamaa walikuwa na shut hizo spaces. I think they walijaribu ku trap hizo ball mara mbili ya tatu wakanasa na tukapeana penalty. Nao bao ya pili ndio tumefungwa na set piece, lakini ningependa sana kwenda kuiona kwa kamera nione, cause from our side it was a very big offside, na hiyo offside ndio imeleta hiyo set piece. All in all, set piece imepatikana, we need to defend the set piece. So I think as the team, as the technical bench again, hatutaki hii ugonjwa iweze kuenea. So I think we'll have to tackle it very fast, and we believe and trust in the next game we'll not concede either in a set piece or open play.
So ujumbe kwa mashabiki ambao wametokea uwanja huu.
Nasema tu nashukuru sana kwa mashabiki, nashukuru sana kwa ile effort wanatupatia, maombi wanatupatia, ile nguvu wanatusukuma nayo. So na sisi tumesema huu msimu ni kushinda mechi zetu. Tumeanza kushinda mechi ya kwanza na tunasema kila mechi kwetu ni finali na kila mechi kwetu tunataka point 3.